Najua umewahi kusikia amri nyingi, lakini leo nitakujuza amri 10 za matumizi ya fedha. Ndiyo, fedha ni kitu muhimu zaidi kwenye maisha ya mwanadamu na inaongozwa na sheria, na kuna sheria zingine zinakuwa za lazima. Sheria ya lazima tafasiri yake ni amri, na leo nakuletea amri 10 za matumizi ya fedha.
Leo nitakufundisha amri 10 za matumizi ya pesa. Hata kama kipato chako ni cha kawaida, ukizifuata amri hizi 10, baada ya miaka michache sana utakuwa tajiri tishio zaidi hapo mtaani kwako. Amini kila kitu kinawezekana, na ungana nami kwenye amri 10 za matumizi ya pesa. Amri ya kwanza, hutakiwi kusaidia kila mtu. Kuna baadhi ya watu wakipataga tajira ama akapata mpenyo fulani, akapata fedha fulani, yeye huwa anapenda kusaidia kila mtu. Saidia mtu mwenye uhitaji halisi, na huo msaada uwe ndani ya uwezo wako. Watu wengi wanaomba msaada sio kama hawana msaada halisi, ila ni tabia yao, wanapenda kubahatisha kule na huku. Utakuta mtu mpaka anakuomba wewe, kashaomba watu 30 nyuma, na mara nyingi huwa anakusanya kwa watu 10 ndani ya watu 30 aliyowaomba, na ni tabia yao. Kuna watu toka huko wadogo mpaka wanazeeka wanaombaga tu misaada, kujituma hawapendi, ukiwapa kazi ya fursa hawahitaji.
Amri ya pili, acha kutumia
pesa zote ulizopata. Kuna watu wakipata 30,000 leo wanaitumia inaisha, akipata kesho 50,000 inaisha. Hawana utamaduni wa kuweka akiba. Kwenye amri ya pili ya matumizi ya pesa, hautakiwi kutumia pesa zote unazozipata. Lazima utenge budget. Labda nitatumia 50%, nitaweka akiba 50%. Hivyo ni sikupangia asilimia za kufanya. Kuna mwingine anaweza kutumia 30% ya kipato chake, mwingine 70%, lakini uwe na tamaduni ya kujenga akiba, kwa sababu akiba haiozi.
Ila amri ya tatu ni marufuku kutumia pesa nje ya mipango.
Yaani usitumie pesa nje ya mipango yako. Lazima uwe na mpango wa matumizi yako ya fedha ndani ya mwezi mzima. Kama labda kipato chako ni 200,000, uwe na mkakati wa kutumia hiyo 200,000. Usianze kununua vitu ambavyo vipo nje ya budget. Kuna watu wakiona kitu chochote anachokipenda ananunua, akiona kitu chochote ambacho kinavutia ananunua, lakini hicho kitu kipo nje ya budget, kinamsababisha mwisho wa mwezi unafika, kabla mwisho wa mwezi haujafika hela imeshaisha, anajikuta anaingia kwenye madeni. Wanasema wazungu, lazima uwe na list of the preference, yani kitu gani unaanza kununua, kitu gani kinafuata, na kitu gani kina umuhimu zaidi na ulazima ndo unanunua.
Amri ya nne, hutakiwi kutumia fedha kwa kushawishiwa na watu.
Kuna baadhi ya watu utakuta hakuwa na mpango wa kutumia hela, lakini anakutana na kundi la marafiki wanamshawishi afanye manunuzi fulani ama matanuzi, labda aende baa akatumia hela vibaya na marafiki. Sikatazi watu kwenda baa kutumia fedha na marafiki, ila tumia fedha ambayo ipo tayari kwenye mipango yako. Hii itakujenga na itakusaidia zaidi.
Amri ya tano, hautakiwi kutumia
pesa kwa hisia. Hautakiwi kabisa kutumia pesa ulizopewa na bosi wako ama biashara imekupatia fedha fulani, ama umeweza kupata bahati fulani ama umeshinda shindano fulani. Usitumie fedha kwa hisia, unatakiwa uweke mipango tu. Mara nyingi wanaofanyaga matumizi kwa hisia huwa wanafeli zaidi.
Ila amri ya sita, hutakiwi kutoa fedha
bila kufikiri kwa kina. Kuna watu ambao wakiambiwa kitu chochote anatoa fedha. Kabla hujatoa fedha yoyote, lazima uwaze, fedha hii itajizalisha vipi? Fedha hii itanisaidiaje na kuitoa iweze kuniongezea kesho? Mara nyingi kabla hujatoa hela yoyote, jifunze kupiga hesabu mara mbili mbili. Hii inaenda vipi?
Marufuku kukopa
Bila kuwa na mpango kazi mzuri. Hii ni amri ya saba ya matumizi ya pesa ndani ya amri 10 za matumizi ya pesa. Ni marufuku kukopa bila kuwa na mpango kazi mzuri. Utakuta kuna watu wanakopa fedha wanaenda kufanyia harusi. Hayo ni makosa, kwa sababu hiyo hela haitokuja kurudi, mtarudisha kwa mateso. Principle ya mikopo: kopa fedha yenye riba nafuu kwa lengo la uwekezaji, sio kwa lengo la matumizi. Wengi waliokopa kwa lengo la matumizi walijikuta wanaingia kwenye consequence mbaya, kwenye matokeo mabaya, kwenye jela za madeni, kwa sababu walipenda kufurahisha macho ya watu huku wao wanaangamia.
Amri ya nane ni marufuku kutumia pesa ambayo bado haujaipata.
Hii inaweza usielewe. Kuna watu ambao bado hawajaipata pesa, bado hajaishika, labda ameahidiwa kitu fulani, kashaanza kukopa kopa huko mtaani kwa lengo akipata pesa fulani akalipe. Hayo ni makosa, ni makosa makubwa. Kuna muda pesa inachelewa kuingia, unajikuta unadhalilika mtaani. Usiamini pesa ambayo bado haujaishika mkononi.
Amri ya tisa ni marufuku kutumia
pesa ambayo siyo yako. Kuna mtu mwingine kaambiwa tu nishikie 200,000 yangu mwisho wa mwezi nipatie, anaanza kuitumia huku akitarajia mwisho wa mwezi atapata. Mwisho wa siku, mwisho wa mwezi anakosa, anajikuta amevunja uaminifu kwa watu.
Na hichi kitu kinawatesa watu wengi zaidi na kujikuta wanaingia kwenye matatizo na wanajikuta wanapoteza kabisa uaminifu kwa jamii, kwa hadhira.
Amri ya 10, iheshimu pesa nayo itakuheshimu. Ni amri bora zaidi kuliko amri zote nilizoweza kuzitaja hapa juu, na ndo amri ambayo inabeba misingi ya matajiri wengi. Ili uweze kuwa billionaire, ili uweze kuwa tajiri mkubwa, ili uweze kuwa mtu wa heshima na kuheshimika duniani, lazima uwe na tamaduni za kuiheshimu fedha. Ukiipata lazima uitunze, uithamini. Sisemi uiabudu pesa, kwa sababu wanaoiabudu pesa wanajikuta wanapotezaga humanity, yaani wanapoteza hali ya utu na ubinadamu. Lakini watu wote wenye akili na busara huwa wana kawaida ya kuiheshimu pesa. Pesa utaiheshimu kupitia matumizi yako unayotumia, kupitia mipango yako unayofanya, kupitia uwekezaji wako unaowekeza. Hicho kitu kitaashiria wewe unaiheshimu pesa kwa kiwango gani. Kuna mwingine anaipata pesa kwa ugumu, anaishia kuihonga tu. Juzi nilikuwa nawaambia watu there is no different, hakuna tofauti yoyote kati ya mwanaume anayehonga ovyo pesa na mtu ambaye anatupa pesa tu barabarani, anatupa 10,000. Hakuna tofauti yoyote kwenye topiki za uchumi, kwenye mada za uchumi, kwenye principles za uchumi, kwa sababu wote pesa yao huwa hairudi. Kuna tofauti mkubwa sana kati ya kuhonga na kuhudumia mke. Sizungumzii kuhudumia mke. Mke wako na watoto wako lazima wahudumie. Masuala ya kuhonga ni masuala yako binafsi, ila nimekujuza tu, hakuna tofauti kati ya mtu ambaye anatupaga hela barabarani na watu wanaokota na mtu ambaye anahonga tu hela ovyo. Naitwa Rev Yaziel, ni mwalimu wa masuala ya kijamii, kiuchumi pamoja na kiimani. Tunapatikana kwenye social networks zote, andika Rev_Yaziel, utakuwa wa kwanza kupata video zetu na taarifa zetu na mafundisho yetu mara pale pindi tu zinapoweza kutoka.